Naam, shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV, mizizi ya habari. Tunaanza na uchukuzi hapa Nairobi. Habari ni kuwa Mahakama Kuu imetupilia mbali marufuku yaliyotolewa na gavana wa Nairobi Mike Sonko kuyazuia magari ya uchukuzi wa umma kuingia katikati ya jiji. Hii ni baada ya mahakama hiyo kubaini kuwa gavana wa Nairobi alikuwa tayari ameyaruhusu magari hayo kurejea katika jiji na kuendelea na shughuli za kawaida.
Baada ya kutaabika kwa safari ndefu sawa na misongamano kuingia jijini, wakazi wa Nairobi sawa na sehemu zingine za jamhuri wamepata afueni. Hii ni baada ya mahakama ya juu kusitisha utekelezaji wa marufuku hiyo. Kwenye uamuzi wake, hakimu Wilfrida Okwany alisema kuwa mahakama imeafikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alikuwa tayari ametoa agizo la magari hayo ya uchukuzi wa umma kurejelea shughuli zake katikati ya jiji. Wamiliki wa matatu nchini hapo Jumatatu kwa kauli moja walipinga madai ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwa alishauriana nao kabla ya kuanza kutekeleza marufuku hiyo, huku wakitaka utekelezaji wa marufuku hiyo kusitishwa kabla hawajachukua hatua nyingine.
We ain't in support of this at all. As much as we would have wanted to have the decongesting of the city be done in a way that is acceptable. But this time, I believe it's been done in a way that is inhuman.
We have not been consulted, and we would like the decision that the county government gave to be rescinded forthwith.
There's also been lies being peddled by the county government, by the governor himself, that he consulted me, Mukabana, and Dickson Mbugua. We want to deny this in day broadlight. The governor has not consulted each one of us. It's very sad indeed to see a whole leader of the name of a governor peddling lies and making our names in a state that our members would question.
Mfanyabiashara Paul Kobe hapo Jumatatu aliwasilisha kesi mahakamani kupinga marufuku hiyo ya baraza la jiji la Nairobi, ombi ambalo limekubaliwa hii leo. Aidha, haijulikani ni lini marufuku hii itarejelewa na usimamizi wa jiji la Nairobi. Kelvin Ogome, KUTV.